Kwa niaba ya wizara yangu ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, tunawashukuru sana sana serikali ya India kwa ushirikiano huu mkubwa kati ya Tanzania na India. Nichukue nafasi hii pia kuendelea kupongeza India. India ni moja ya nchi za kidemokrasia duniani. Tumeshuhudia wakifanya kazi kubwa nzuri na mashirikiano kati ya Tanzania na India yameendelea kukua siku hadi siku. Tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa mashirikiano katika sekta mbalimbali. Upande wa sekta ya afya, hivi karibuni pia tumeshirikiana katika kuhakikisha kwamba suala la chanjo za uviko zinafika Tanzania kutokea India. Na maeneo mengi ambayo tumekuwa tukishirikiana, tumepokea pia chanjo ya masuala ya COVID-19 kutoka India. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba the world is one family. The world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam. The world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam. Vile vile ninafahamu kuwa katika tamasha hili watu wamevutiwa sana na matumizi ya rangi na sanaa iliyopo ambayo inaonyesha historia ya India pamoja na maadili ya jamii. Hivyo ni muhimu kutambua kuwa hafla ya leo ni mojawapo ya nyenzo muhimu katika kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anapenda na kuthamini utamaduni wake. Utamaduni kama inavyoeleweka kwa wengi ni mfumo mzima wa maisha ambao watu katika jamii wamebarikiwa kuwa nao, na ni tabia ya kundi fulani la watu kufafanuliwa kwa lugha, sanaa, dini, utamaduni, vyakula, mavazi, tabia za kijamii na muziki. Na leo nimeambiwa kutakuwa kuna muziki hapa, tutaona masuala ya muziki. Kwa kawaida utamaduni unalindwa na kanuni na desturi ambazo ndizo nguzo za jamii yetu. Tukio la leo linatufundisha kila watu kuheshimu na kuthamini utamaduni. Utamaduni ni muhimu sana. Hivyo nipende kuwasihi wageni wote waalikwa, wanachama pamoja na nchi marafiki, kila watu kupenda kujivunia utamaduni wao. Utamaduni ni tunu muhimu sana.
Of course, we have some legends about how it started. But the important thing is what Mr. C.B. Pathak said, that it has assumed the characteristics of a global festival. It's celebrated around the world in different state houses of the world. And of course, it is a celebration of unity. It's a celebration of all people of India or anybody who is staying in India. They come together on this occasion to celebrate Holi. I think in India we have been celebrating for last 1 week in different form. So here I'm to wish everybody a very happy Holi. And I think after this brief formal program, we'll have Holi unfolding into its true color. So let me thank you for visiting here, being here, and after a small formal program, I think we'll all be part of the celebrations together. But let me especially thank the Honorable Minister once again. This is the first time, I think, in our memories we are celebrating Holi in this kind of a way, and we are having presence of a august, no presence of a minister. This is also the first occasion where we have invited diplomats on a short notice. I really thank the ambassadors who have been able to participate today.